Yes, kwa sasa dunia nzima inapambana kuweza kudhibiti janga kubwa la corona. Tunafahamu sasa hivi imekuwa ni ugonjwa mkubwa sana na serikali mbalimbali zinapambana kuweza kudhibiti ugonjwa huu kuweza kumaliza kabisa yao. Benki ya DCB imeweza kutoa misaada ya sanitizer hapa Dar es Salaam maeneo mbalimbali kwa ajili tu ya kuweza kusapoti juhudi za serikali katika kudhibiti janga hili la corona, na sisi kama SnS tumekuja kutembea maeneo hayo ambayo DCB Bank wameweza kutoa sanitizer kama tu msaada kwa wananchi kuweza kudhibiti gonjwa hili. Right now niko maeneo ya Ubungo, hapa ni mawasiliano, stendi ya mawasiliano hapo Ubungo, kuweza kuzungumza na watu, kuweza kuona wao wanaichukuliaje huu msaada ambao DCB Bank wameutoa kuweza kudhibiti ugonjwa huu. Kwa hiyo baki na mimi kuweza kusikiliza basi wananchi hao na wakazi wa hapa Dar katika eneo hili la mawasiliano Dar es Salaam wanaongeleaje. Niite Esco, baki na sisi.
D
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Rosie.
Okay, Rose, nilikuona unanawa hapo, nikupongeze kwa hilo.
Okay, asante, nashukuru.
Sawa, benki ya DCB imetoa msaada wa sanitizer. Lengo kubwa kabisa ni kudhibiti ugonjwa hili hatari la corona. Kwako kama mwananchi umeupokeaje msaada wa DCB kwenu na unazungumziaje?
Okay, DCB mimi nimeipokea vizuri kwa sababu corona ipo. Watu wengi tulikuwa tumezoea kwamba yani tunapuuzia, tunajua kwamba huu ugonjwa unaua tu uko nje afu huku auui nini, unaone. Kwa sasa hii DCB ilivyoleta hivi inatusaidia sisi kama sisi kujikinga. Kwamba kama hivi tumetoka kwenye gari, kwenye usafiri ambao kila mtu anatumia, unaona, na hapa tunaweza kushika vitu vingi. Kwa hiyo hii DCB imetusaidia kwamba tukija hapa tunanawa vizuri, mikono yetu inakuwa ipo vizuri na kujikinga na hii corona.
Na cha kuongezea, labda tunaona DCB ina support bidii ya serikali kwenye kuzuia ugonjwa hili. Kwako na unazungumziaje?
Sisi tunaishukuru sana kwa kutusaidia kutuletea hii, kwa sababu watu wengi hawana, unajua kuna watu wengine hawana uwezo wa kupata hii sanitizer kwa ajili ya kunini, ya kufanya hand washing. Kwa hiyo DCB imetusaidia kama hivi tunanawa mikono, tunakuwa tuko sterile.
Okay. Hongera sana kwa kunawa mikono na uendelee kuosha mikono yako, sawa eh?
Nashukuru. Haya.
Kaka vipi?
Safi, mambo ni aje?
Fresh, unaitwa nani?
Mimi naitwa Musa Hamisi Mkoga.
Okay.
Ni dereva wa daladala ninayefanya safari kati ya simu 2000 na Masaki.
Okay.
Katika jiji la Dar es Salaam.
Unaizungumziaje benki ya DCB kwa msaada wao kwenu hapa mawasiliano?
Sisi tunashukuru Mungu kwa sababu tuko pamoja katika kupinga hili swala. Umeona, kupambana na hili janga, janga ni kubwa, na naipongeza kwa upande wangu serikali yangu kwa kuzidi kutoa elimu, kuzidi kupambana na hili janga.
Okay.
Na nawashukuru pia benki hawa kwa kusaidia hili swala kwenda vizuri.
Asante sana kaka.
Haya, tuko pamoja.
Haya hapo. Dada, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Beti Sanga.
Okay. Dada yangu Beti Sanga, benki ya DCB imetoa msaada wa sanitizer katika eneo la mawasiliano bure kabisa, lengo ni kudhibiti ugonjwa huu hatari wa corona. Kwako sasa kama mwananchi umepokeaje msaada huo?
Nimeshukuru sana mno tena mno hii benki ya DCB kwa sababu hata jana Makonda alikuja pale, tukawa tumeomba msaada kwamba kama serikali itaweza kutusambazia hii dawa ya kunawa mikono tunawe bure, tukawa tumemwambia Makonda. Sasa leo nilivyoona hivi mimi nimeshukuru sana.
Okay. Na umezungumzia mkuu wa mkoa alikuja, si ndio eh? Tunaona hii ni benki ya DCB ina support bidii ya serikali kwenye kudhibiti ugonjwa hili hatari kabisa. Kwako kuona benki ina support bidii za serikali kwenye kudhibiti corona, unazungumziaje?
Mimi nawashukuru zaidi sana, nawashukuru. Sina lingine la kuambia zaidi ya kuwashukuru. Anasema na wengine ambao wana uwezo wa kutusaidia watusaidia, maana familia nyingi hazina uwezo. Mfano hata mimi uwezo huo sina. Kwa hiyo ninapokuja hapa na nawa hii dawa inanisaidia pia.
Okay. Sawa dada yangu, naomba uendelee kuitumia kila siku, usiache.
Asante.
Bwana, muda huu nimefika katika stendi ya mabasi ya kwenda mkoani, stendi ya Ubungo, lakini pia hapa tunaona DCB Bank wametoa misaada ya sanitizer. Kwa hiyo nimefika hapa pia nitaongea na abiria wa hapa na wananchi mbalimbali kuweza kuona wao wanazungumziaje issue hii. Kikubwa tu ni kubaki na sisi tu, au sio? Yep.
Marahaba, ujambo baba.
Jambo, unaitwa nani?
Naitwa Winifrida Peter.
Okay, unatumia sanitizer?
Natumia baba.
Unaosha mikono vizuri?
Naosha na takasa na kwa vile sitembei vizuri nawaagizia wananiletea, wananitilia humu na nawa nasafisha mikono Kila siku.
kila siku? Hongera sana kwa hilo.
Asante baba, nashukuru.
Usiache kuosha mikono mama wangu.
Sitaacha kwa sababu na kila dakika nagusagusa vitu ambavyo sio salama kwangu.
Unajikinga.
Ndiyo baba.
Sawa, benki ya DCB imetoa msaada wa hizi sanitizer bure hapa Ubungo. Lengo lao kubwa ni kuzuia ugonjwa wa corona. Kwako wewe kama mtumiaji, msaada huu umeupokeaje na unazungumziaje?
Tena nashukuru kwa msaada waliotoa, maana ingekuwa ni kwa gharama yangu mimi mwenyewe nisingeweza kuimudu, lakini kwa msaada ninashukuru sana, na waendelee kutoa, nahimiza zaidi na zaidi waendelee kutoa msaada ili watu tuweze kuishi kwa amani, maana tunaishi kwa hofu.
Sawa. Cha mwisho, labda ushauri wako kwa watumiaji wa sanitizer hizo unawaambia nini?
Waendelee kutumia. Waendelee kutumia sana ili kujiokoa wao wenyewe, maana sasa hivi tuko kwenye janga gumu sana na ni janga hatarishi.
Sawa mama.
Ndio.